Sasa leo tumekuja tukumbushane mambo machache tu kwa sababu ya muda. Mwezi wa kwanza kulikuwa kuna mkutano mkuu wa chama kwa ajili ya kusoma utekelezaji wa ilani, ambao baada ya usomwaji wa utekelezaji wa ilani wajumbe wa mkutano mkuu wakaleta hoja mezani ya kumpitisha Dr. Samia Suluhu Hassan kama mgombea pekee na Dr. Hussein Mwinyi. Lakini chama kina taratibu zake. Kwa mwisho wa siku wakaleta azimio ambalo likapitishwa kama azimio maalum na wajumbe wa mkutano mkuu, ambako likampitisha Dr. Samia Suluhu Hassan kama mgombea wa urais, lakini na Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi kama mgombea mwenza. Upande wa Zanzibar akapitishwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kama mgombea wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Lakini Mheshimiwa Rais kwenye maadhimisho ya chama uwanja wa Jamhuri Dodoma alisema kazi yetu sasa sisi kama viongozi wa ngazi mbalimbali ni kurudi kwenye maeneo yetu tukumbushane yale mambo mazuri ambayo yamefanywa na chama na serikali, ili na watu wengine na wanachama wengine wayaelewe, kama ilivyo hata kwenye nyumba zetu za ibada. Mwenyezi Mungu ametujua hata kabla hatujazaliwa, anajua nia zetu, anajua maombi yetu, lakini hatupasa tumuombe kwa sauti sirini, tumpigie magoti na tujinyenyekeze. Kwa hiyo tusipowasemea yale mazuri aliyofanya Dr. Samia Suluhu Hassan, kuna watu wengine wanaweza wakayapotosha. Kwa hiyo jukumu letu ni kukumbushana ili watu waelewe, kwa sababu ule mkutano mkuu una wajumbe takriban kama 1200, lakini Chama cha Mapinduzi kina wanachama takriban milioni 12 kwa takwimu ambazo zilitolewa. Kwa hiyo tunatakiwa na sisi tuoneshe kama tunaunga mkono azimio la mkutano mkuu la kumpitisha Dr. Samia na Dr. Nchimbi kama wagombea wa nafasi ya urais, mgombea wa urais na mgombea mwenza. Sasa Dr. Samia ana mambo mengi sana mazuri ambayo ameyafanya. Tukisema tuyaseme kwa urefu, story itakuwa ndefu na muda hautoshi. Kwa hiyo mimi nitataja kwa summary ndogo tu. Kama amefanya kweli tunasema mitano. Haya, tunaanza. Dr. Samia, ujenzi wa daraja la Busisi, treni ya SGR, maendeleo sekta ya elimu, afya, viwanda, ushirikiano wa kimataifa, utatuzi wa migogoro, amani ya nchi, bwawa la Mwalimu Nyerere, mikopo elimu ya juu, mikopo kwa vijana, kukemea ukatili, kuwezesha wakina mama, ukuzaji wa demokrasia. CCM oye! Lakini yupo tena mgombea mwenza Dr. Nchimbi, ni mtu mbobezi, amekuwa balozi wa Tanzania, Brazili, Misri, lakini pia amekuwa waziri kwenye wizara mbalimbali na zote amefanya kazi kwa weledi mkubwa na ameperform. Ndio maana chama kikamuona anafaa kuwa mgombea mwenza. Sasa lazima naye tuoneshe tutamuunga mkono, si ndio ndugu zangu? Tunaanza polepole. Dr. Nchimbi ndio katibu mkuu wa chama. Kwa hiyo tutataja mambo machache katika kipindi chake aliyoyafanya. Kama amefanya tena naye tunampa mitano, si ndio ndugu zangu? Haya, tunaanza. Usajili wa wanachama mpaka milioni 12, ushindi serikali za mitaa, ukuaji wa chama, umoja na ushirikiano, demokrasia, mahusiano na vyama vingine, mahusiano ya kimataifa, mchapakazi, mtu muungwana. CCM oye! Kwa tumekubali kwamba tunaunga mkono azimio la mkutano mkuu, si ndio ndugu zangu? Kwa tunaenda na Samia, si ndio? Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu, na sisi tumeonesha tunaunga mkono azimio la mkutano mkuu. Kwa hiyo muda ukifika tumpiganie mama. Tunataka mwaka huu mkoa wa Shinyanga tushike nafasi ya kwanza, si ndio ndugu zangu? 2020 tulikuwa nafasi ya pili kitaifa, mwaka huu tunataka tushike namba 1. Na sisi watu wa kanda ya Ziwa tuna historia na mama. Alivyoingia madarakani tu mama alipewa uchifu kupitia kanda ya Ziwa. Mkoa wa Mwanza walimpa, akaitwa chifu nani? Kanda. Kwa hiyo mama, tunataka sisi kanda ya Ziwa tuwe namba 1 kitaifa, ili mama naye apate nguvu. Mwanadamu yoyote anapenda kuonekana anatambulika mchango wake anaofanya.
Kwa kama hivi tunavyomshangilia mama, tunaonesha tunamuunga mkono, na yeye anapata morali na hali ya kutupigania, si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo mimi nawapongeza sana kwa kuunga mkono chama, jumuiya zake na viongozi wote. Kwa hiyo tukipigania chama naamini tutashinda, si ndio?